Wananchi wa kijiji cha Kapunga, kata Itamboleo, wilaya Mbarali, mkoani Mbeya, wakiwemo wapiga mbizi, wamejitokeza siku mbili mfululizo kuutafuta mwili wa Musa Mganwa mwenye umri wa miaka 35, mkulima na mkazi wa Kapunga anayehofiwa kusombwa na maji baada ya kuteleza darajani akielekea shambani kwake eneo la Mpunga Mmoja. Christopher Kapala kwa kushirikiana na katibu wa ulinzi Emmanuel Kapalamba wamesema Musa alisombwa na maji Februari 28 mwaka 2021 majira ya saa 6 mchana wakati akijaribu kuvuka mto Chimala akielekea kupandikiza mpunga.
Anaitwa Emmanuel Suleiman Kapalamba, ni mkazi wa kijiji cha Kapunga. Ilikuwa muda wa kama saa 5 kasoro tulipigiwa simu na Rafael Mtweve kwamba kuna ndugu yao amedumbukia kwenye maji, wanaomba msaada. Tulitoka pale mimi na mwenyekiti wangu wa ulinzi tukafika sehemu ya tukio. Tulipofika sehemu ya tukio kweli hatukufanikiwa kumuona, lakini tuliendelea kutafuta na watu, baadhi ya watu tukaomba waogeleaji walizamilia kutafuta bila mafanikio. Tukaona giza limeingia, tukailisha, tukaambia jamaa tukutane saa 12 tena. Tumeamka saa 12 siku ya leo tena tumeanza kumtafuta tena mpaka saa hizi muda huu hatujapata, hakuna mafanikio wala dalili yoyote. Lakini huyu mtu ilikuwa jitihada yake ni kwamba avuke aende akapande shamba lake ambalo liko ng'ambo ya mpunga mmoja. Badala ya hapo ndio akawa amekutana na hayo maafa aliyomkuta haya. Tujui huyu ndugu yetu huko aliko si yukoje, au tujui si amefanyaje, mpaka saizi hatuna mwelekeo, hatujui atapatikanaje.
Christopher Daniel Kapala ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mapogoro, kijiji cha Kapunga. Swala kubwa ni juu ya changamoto zinazopelekea watu kuzama na maji. Sehemu kubwa kilimo cha mpunga, mashamba ya wananchi yako ng'ambo ya mto, hivyo kwenda shambani lazima uvuke mto. Sasa kwa sababu ya jiografia ya kijiji cha Kapunga ni kwamba wageni wanakuwa ni wengi wanaokuja kufanya kazi za kupanda mpunga, na wengi hawajui kuogelea, na kwa namna yote kwenda kufanya kazi kwenye mashamba ya nje ya watu binafsi lazima uvuke mto. Madaraja ni machache, hivyo inaweza ikawa inapelekea watu kuzama kwenye maji, sababu mashamba lazima uvuke mto.
Kwa upande wake Germanus Mganwa, kaka yake Musa, na Rafael Mtweve mjomba, wamesema walipigiwa simu na mamalishe eneo la kivuko baada ya kusombwa akiomba msaada wa kuokolewa.
Kwa jina naitwa Germanus Flavian Mganwa. Huyu aliyepotea ni mdogo wangu wa kunifuata mimi kutoka wa mwingine kuja yeye ni wa pili. Taarifa kamili sisi tumepata jana kama saa 6 kamili mchana. Tumejaribu kutafuta jana mpaka saa 1 jioni, ikabidi tushindwe. Asubuhi ya leo tumeamkia tena mpaka saa 11 asubuhi mpaka muda huu. Tumejaribu kutafuta karibia kilomita 25 usawa wa mto kutoka ulipoanzia mpaka mwisho. Mpaka hapa saa hizi bado jitihada za kuendelea kutafuta tunaendelea. Alikuwa amelimia shamba ng'ambo ya pili ya mto. Na kilichosababisha pite pale, shamba lipo ng'ambo ya pili, alafu alikuwa anaangalia daraja. Daraja ilikuwa imevutwa na maji ndani ya siku 2 za nyuma. Sasa yeye alivyoambiwa hakuamini, akataka hakikisha. Alipojaribu kuingia tu akavutwa na maji jumla. Kwa hiyo toka hapo ndio tunaendelea kumtafuta mpaka sasa hivi.
Baadhi ya wazamiaji wamejitokeza kutafuta mwili wa Musa bila mafanikio, lakini wakiwa na matumaini makubwa kuupata licha ya kuogelea zaidi ya kilomita 25 bila mafanikio.
Jina langu naitwa Alex Rafael Ngolo, ni mkazi wa kijiji cha Kapunga. Baada tu jana kupata taarifa ya tukio hili, huyu bwana jina lake japokuwa simfahamu, ila ni mtu ambaye anamfahamu kisura, ni kijana wa hapa Kapunga. Ni kweli baada ya kupata taarifa jana, tulijitoa jana na wananchi kiujumla kuja sehemu ya tukio kujaribu kufuatilia na kuzamia kwenye maji kama hivi unapoona, bado tunaendelea na kazi hiyo. Jana tulifanya zoezi hili ikashindikana, kwa tumerudia kwa mara nyingine tena leo.
Labda ni mara ngapi matukio haya yamekuwa yakitokea katika eneo hili
Ni kweli kwa mto huu ni mara nyingi. Kwa mfano kama mwaka jana matukio yalitokea kama zaidi ya mara tatu hivi kwenye huu mto. Ila kuna baadhi wengine tulifanikiwa kuwapata na wengine hatukuwapata mpaka leo hii.
na mmefanikiwa kuwapata?
Jina naitwa Idi Musa na Simba. Kweli hili tukio, haya matukio yamekuwa yanatuhuzunisha sana. Ni kila miaka yanakuta yanatokea, kwa sababu ilitokea mwaka huu wananchi walijenga daraja, lakini madaraja yamekuwa ni machache, pia na changamoto. Kweli kila mwaka lazima itokee ajali ya maji. Ajali ya maji kila miaka tunaokoa watu tutakawapata, au kuna wengine tunawakosa kabisa, lakini tunavyoona kama unavyotuona tunachapalika kuwatafuta na wananchi jinsi wanavyojitolea. Hili zoezi tumelianza jana na tumeondoka hapa jana saa 12 jioni, na mpaka leo tumekuja kushirikiana na wenzetu kwa ajili ya kumtafuta mwenzetu aliyepotea.
Ernest Laurent Sawa Mjeni ni mzaliwa wa Mbeya vijijini. Nimekuja maeneo haya ya Chimala kwa ajili ya kutafuta, lakini changamoto ambazo tunakumbana nazo ni kama hivi: vivuko vinatutesa sana. Asilimia kubwa kinachochangia kwamba vivuko vitutese ni mwekezaji. Mwekezaji yeye akiona kama kuna sehemu watu wanaingia sana, si ndio? Maana tukianza kupanda ng'ambo hii hapa bei inakuwa nzuri, si ndio? Inafikia hatua mwekezaji huyo huyo inasemekana kwamba anawatuma watu wakaharibu vile vivuko. Unaona, ndo hicho ambacho wake kinawatesa watu. Inafikia hatua unavuka kwenye hicho kivuko unapata ajali. Ndo kama hivi tunahangaika toka asubuhi, hatujafanya kazi, tupo tunamtafuta mwenzetu mpaka saizi haonekani.
Naitwa Lazaro Joseph Nzunda, natokea Mbeya vijijini. Kero kubwa yani ni kwamba hata wawekezaji pia hata wa Masai ambao wanaweka kama walinzi, uonezi umezidi sana, yani kiasi cha kwamba watu wanaadhibiwa hata yani akikukuta tu eneo hilo hapo na labda unatembea kwa sababu ana fimbo, ukitaka kuongea na kuadhibu mpaka wengine wanapoteza hata maisha yao, kwa sababu mwaka jana tumempoteza tena ndugu yetu mmoja, kwa sababu kosa lenyewe alifahamika kwa nini katembea barabarani kanyosha, kwa sababu kwenye mpunga.
Changamoto, kulikuwa kuna madaraja, madaraja yamekuja yamevunjwa, matokeo yake ndiyo haya, watu wanakufa, wanapoteza maisha. Kwa hiyo kama serikali tulikuwa tunaiomba haya madaraja yangejengwa, watu wapite kiurahisi ili wanapoenda kupanda huko mashambani.
Mmoja. Kama hapa kwa mfano unakuta daraja lingine liko kule, yote yako kule chini. Kwa hiyo mwenye shamba hapa inatakiwa akazunguke kule ili aje hapa. Sasa watu wengine wanaona kuzunguka kule ni mzunguko. Ndio wana katika kujaribu jaribu humu wanaona wengine wanavuka kwa kuulizia tu kwamba hapa mbona hapa panaonekana pako juu juu au panakuwaga pana daraja. Katika kujaribu jaribu ndio yanawakuta hayo. Ila na hiyo inawakuta sana wageni.
Hili ni tukio la pili kutokea mwaka huu tangu kuvunjwa kwa madaraja na mwekezaji wa Kapunga Rice Project yaliyojengwa na wananchi baada ya mwekezaji kudai wezi kumwibia mbolea na mpunga kupitia madaraja hayo. Kutoka hapa eneo la Mpunga Mmoja, kijiji cha Mapogolo, kata ya Itamboleo, wilaya Mbarali, mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.